Ninaitwa Bernard Mwakyembe, ni diwani wa kata ya Mtoni, lakini ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi manispaa ya Temeke. Ndugu wanahabari, nimewaita leo siku ya Jumapili ili tuweze kujadili mambo machache juu ya mustakabali wa nchi yetu, juu ya mambo ambayo yanaendelea kwenye nchi yetu. Ndugu wanahabari, juzi niliona presi ambayo inafanywa na Mheshimiwa Mbatia ambaye ni mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi. Ameita waandishi wa habari akizungumza mambo kadhaa yanayohusiana na nchi yetu, especially yanayohusiana na uchaguzi wa 2020. Ndugu wanahabari, baada ya kusikiliza ile presi, kimsingi mimi nimeumia sana na nikaona Mbatia mtu ambaye ni professional, mtu ambaye ni makini kabisa, leo hii anaenda kudanganya umma. Mbatia ambaye Chama cha Mapinduzi kimemdhamini kuwa mbunge serikali ya awamu ya 4 ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Kikwete, ilimdhamini na kumpa kuwa mbunge, na tume hiyo hiyo ikamchagua ikampitisha bila kuangalia kwamba yeye Mbatia anatoka chama gani, ila kwa kuwa aliteuliwa na Mheshimiwa Rais kipindi hicho akawa mbunge wa NCCR Mageuzi wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini bado 2015 Mheshimiwa Mbatia akaingia kuwa mbunge wa jimbo la Vunjo. Tume hiyo hiyo ikampitisha kuwa mbunge wa jimbo la Vunjo. Juzi Mheshimiwa Mbatia anatoka na kusema nchi hii inahitaji tume huru. Sasa mimi kama msomi nimeona sio vema kukaa kimya, nitoke niwaambie Watanzania kwamba Mbatia anaudanganya umma. Sio Mbatia tu, nimeona viongozi wa Chadema kama Mheshimiwa MNYIKA. MNYIKA ni rafiki yangu, kakaangu, ni anapotoka na kuanza kuongea vitu ambavyo havina hoja. Sasa mimi nimeamua nije nizungumze na Watanzania, tuongee ukweli, na sio Watanzania tu, hata nchi zingine ambao wanatufuatilia kwenye vyombo vya habari wajue ukweli huu. Nchi yetu iko huru, nchi yetu ina tume huru, na kuthibitisha kama tume iliyopo ni tume huru, nitakuja na matokeo ya 2015. Lakini nje ya 2015 Chadema ilianzaga mwaka 95 na wabunge watatu. Wakatoka wabunge watatu wakaja wabunge 11. Wametoka wabunge 11 wamekuja wabunge zaidi ya 40 2015. Lakini sio Chadema tu, NCCR Mageuzi, Mbatia hana hata wanachama 15. Lakini leo kwa sababu tume iko huru, leo Mbatia ni mbunge wa Vunjo. Sasa leo wanapojitokeza na kusema nchi yetu inahitaji tume huru, hivi ni vichekesho vya kuwafanya Watanzania hawajielewi. Lakini mimi niwaambie viongozi wa vyama vya upinzani, Watanzania wa kipindi hiki sio Watanzania wa kipindi kile. Watanzania wa sasa hivi wanajua ukweli, wanajua ukweli kama tume iliyopo ni tume huru. Ndugu wa Tanzania, ukiangalia majiji makubwa, ukiongelea jiji la Mbeya linaongozwa na Chadema, jiji la Arusha linaongozwa na Chadema, jiji la Iringa linaongozwa na Chadema. Tume ipi? Na maana tume iliyochagua Iringa, iliyochagua Mbeya, iliyomchagua Mbatia, hiyo ndio ilikuwa tume huru. Sasa mimi niseme tu kwamba wasiwadanganye Watanzania. Mheshimiwa Mbatia, ninakuheshimu sana, na unapofika sehemu sasa unapotaka kuiadaa Watanzania na kuwayumbisha Watanzania kwa kuwadanganya kwamba nchi hii inahitaji tume huru, mimi niseme tu tume tulionayo ni tume huru. Tungekuwa tuna tume huru, Chadema wangesingepata kura za rais 2015 milioni 6 na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akapata milioni 8.8. Kwa nini difference ni ndogo sana? Kwa hiyo ni kwa sababu nchi yetu ina tume huru. Kwa tusitokee udanganyifu wa aina yoyote wa kusema nchi hii haina tume huru. Kilichopo ambacho Watanzania mkifahamu, nchi yetu ina tume huru. Kilichopo sasa hivi ni kwamba ndugu zetu wa vyama vya upinzani wajafanya chochote kwa kipindi cha miaka 5. Ukimwangalia Mbatia ni mbunge wa Vunjo, lakini kutwa yuko Dar es Salaam, shughuli zake anazifanya hapa hapa, na yeye anakaa Kawe, lakini ni mbunge wa Vunjo, hajafanya chochote. Ukienda Vunjo ni hali ni mbaya. Mheshimiwa Rais ndo angalau kidogo amesaidia saidia Vunjo inaonekana. Kwa hawajafanya chochote, wanajua Watanzania hawa sasa hii hawataichagua chama chochote cha upinzani. Kwa wamekuja na mkakati wa kusema wanataka tume huru. Tume tulionayo ni tume huru, na ndio maana vyama vya upinzani vina wabunge, vyama vya upinzani vina madiwani, vyama vya upinzani vina mamea. Kwa hii ni kwa sababu nchi yetu ni nchi huru na ina tume huru. Mheshimiwa Rais, mimi nikuombe tu, huna sababu ya kuhangaika na maneno ya wakosaji. Hawa ndugu zetu wameshindwa kuleta maendeleo kwenye majimbo yao. Hawafanyi mikutano, hawafanyi chochote. Kazi yao ni kudai tume huru. Tume huru ili kusaidia nini? Wanatafuta nani huruma kwa wananchi. Na mimi niseme Watanzania wa kipindi hiki tumeamua na tunaendelea kuwasisitiza Watanzania tumchague John Pombe Magufuli tena kwa awamu nyingine ya 5 2025, ili mzee huyu atukamilishie yale mambo ya msingi. Hawa ndugu zetu wa upinzani watusubiri, maana wameshindwa kuleta maendeleo kwenye maeneo yao, wameshindwa kufanya mambo ya msingi. Ndio maana leo unakuta watu wanatoa vitisho. Juzi kulikuwa kuna kikao kimoja, alikuwepo Polepole na John MNYIKA. Lakini John MNYIKA anasema tutafika sehemu tutaenda kwenye mapigano. Mimi niwaambie tu, hakuna mapigano ndani ya nchi yetu. Nchi yetu ni nchi huru, nchi yetu ni na watu ambao wanajitambua. Hao wanapiga kelele na kelele zao hazitawasaidia. Tuchague viongozi sahihi, na viongozi sahihi hawatatoka chama chochote isipokuwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinafuata sera, ni chama ambacho kinafuata utaratibu. Ndugu zetu wanatumia tu kelele ili mradi wapate legitimacy kwa wananchi. Ndugu zangu wananchi, mimi niwaombe tu, huu wimbo ambao wanaimba wa tume huru, tume huru ni wimbo ambao tumeshazoea. Wapinzani washakuja na nyimbo nyingi. Hapa katikati tumeona walikuwa wanakuja na staili nyingi wakitaka si free vijana waliopo mahakamani, free Kibendera. Sasa hivi nyimbo hizo zote zimeisha baada ya kujua kama watu wanapelekwa mahakamani kwa haki. Sasa hivi wamekuja na wimbo wetu wanataka tume huru. Tume huru hipi? Watanzania wanajua nchi hii ina tume huru, ndio maana wapinzani wapo, chama tawala wapo. Kwa hiyo ingekuwa hakuna tume huru, basi nchi hii ingekuwa inaongozwa na chama kimoja. Kwa mimi nikuombe mzee wangu, brother wangu Mbatia, achana na siasa za maji taka, tujikite kwenye siasa za maendeleo. Mbona tunaona ndugu zetu wakina 30, tumeona mbunge 30 anakiri kabisa kwamba maendeleo yanayofanywa na nchi hii chini ya John Pombe Magufuli yanaonekana kwa macho. Hivi Mbatia, unaona aibu gani kama ukijitokeza na ukasema tu kwamba Magufuli amefanya 1 2 3, tume iliyopo ni huru, kwa sababu hata wewe ni mbunge. Ungekuwa sio mbunge, uko nje ya gemu, umeibiwa, ungesema kweli tume hii sio huru. Lakini mbunge ambaye tume hii ambayo inachaguliwa na rais ndio iliyokupitisha kuwa mbunge, unataka kitu gani? Kwa Watanzania naomba tusikilizane. Mwaka huu vitaibuka vioja vingi sana. Wapinzani watakuja na vioja vingi sana wakitegemea kwamba Chama cha Mapinduzi hatuwezi kuongea. Lakini mimi niseme tu ni kwamba sasa hivi walipo tupo, hatutawaacha. Kila uongo ambao utakaouleta, sisi uongo huo tutatoa majibu ya hadharani, na majibu tutakayoyatoa ni majibu yenye fact. Kwa mimi ninachozungumza kwamba fact ya nchi hii, nchi hii ndio nchi ya kwanza kuwa na tume huru, huwezi kufananisha na nchi nyingine yoyote. Ndio maana Mheshimiwa Lowassa alipata kura milioni 6, Mheshimiwa Magufuli akapata kura milioni 8. Tofauti ya kura milioni 2. Ni nchi gani unaweza kuona kitu cha namna hiyo? Ni kwa sababu nchi yetu ina tume huru. Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam tu, madiwani waliokuwa wengi kipindi hicho cha kabla tujaanza kurudi, hata mimi nilikuwa diwani wa Chadema, madiwani wa upinzani walikuwa wengi kuliko madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Lakini tulipoona kazi inayofanywa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais na mtetezi wa wanyonge, sisi wengine tukaamua kuondoka kwenye vyama vya majitaka, tukaamua kuja chama tawala kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Kwa mimi nawaomba Watanzania msisikilize porojo za vyama vya upinzani. Nchi hii ina tume huru na tume imejipanga na nyinyi ni mashahidi. Sasa hivi zoezi linaendelea la uandikishaji. Pita huko mtaani, watu wanajiandikisha kwa uhuru, hakuna usumbufu, hakuna anayekuhoji wewe chama gani. Watu wote wamepewa fursa ya kujiandikisha kwa sababu ya tume kuwa huru. Na hata mwongozo wa tume ulikuwa wazi, ulisema kwenye daftari la uandikishaji watakaohusika na uandikishaji wasiwe na chama chochote.
Na mpaka sasa hivi tumeweka waandikishaji ambao hawafungamani na chama chochote. Ndio maana hata vyama vya upinzani usikii vikipiga kelele. Maana yake tume yetu iko huru na inafanya kazi kwa uhuru, watu wanajiandikisha pasipo kelele aina yoyote. Kwa mimi niwaombe vyama vya pinzani, tafuteni hoja za msingi mtakazoingia nazo kwenye uchaguzi wa 2020. Mkija na hoja za majungu na hoja zisizokuwa na msingi, sisi tutawapiga, kwa sababu sisi tumefanya maendeleo. Mafimbo yetu sisi ni moja, fimbo yetu ni moja tu, fimbo yetu ni maendeleo. Sisi hatupigi kelele. Nyinyi mnapiga kelele, sisi tunaleta maendeleo. Mlipiga kelele kwamba nchi haina ndege, tumenunua ndege. Mkapiga kelele barabara ni mbovu, tumejenga barabara. Mkapiga kelele gharama za umeme ni kubwa, tumeleta bwawa la Mwalimu Nyerere na linaendelea kutengenezwa. Mmepiga kelele kwamba nchi pekee ya Tanzania ambayo haijawahi kuwa na treni za umeme, tumeleta treni za umeme, tunakamilisha ujenzi. Mnachotaka ni nini? Watanzania kwa ujumla wanahitaji maendeleo, na maendeleo yanaletwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ambaye ameamua kuacha vitu vyote na achezi na mtu, anahakikisha maendeleo ya Watanzania. Mmekuwa mkipiga kelele, mnapiga kelele kuhusu ufisadi. Huko 2015 mmesema ufisadi. Tumepambana na ufisadi, ninyi ni mashahidi. Tumekamata vigogo wa Chama cha Mapinduzi wako ndani, tumekamata vigogo wa vyama vingine wapo ndani. Lengo letu ni kupambana na ufisadi. Na mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais, niendelee kumtia moyo kwamba asiwe na hofu. Mheshimiwa Rais, usiwe na hofu, vijana wako tupo kazini. Watakapoibuka na kuleta hoja za uongo uongo kama anazoongea Mheshimiwa Mbatia kwamba anahitaji tume huru, sisi vijana wako wa Chama cha Mapinduzi tutaibuka na sisi tutasema na sisi tutasimamia ukweli, na ukweli utatuweka huru daima. Tunasema ukweli na tutasimamia ukweli. Nchi hii ni nchi huru, nchi hii ina tume huru. Kwa hiyo kusiwe na babaishaji. Oh, mara demokrasia hakuna. Demokrasia ipi? Demokrasia mnaongea, demokrasia mnafanya press, demokrasia mnamkashifu rais. Demokrasia iko wazi, kwa nchi yetu iko salama. Kwa ndugu wa Tanzania, nikaona ni vema nijitokeze niwaambie na niwaeleze kwamba hizi porojo zinazofanywa na vyama vya upinzani, especially Chadema, ACT pamoja na NCCR Mageuzi, ni vyama vya kutafuta huruma 2020 kwenye uchaguzi. Kwa mimi niwaambie Watanzania wasiwarubuni kwa namna yoyote. Nchi yetu ina tume huru, sio leo, kuanzia tulikotoka mpaka sasa hivi tuna tume huru. Tume ile ile iliyowapitisha wao 2015 ndio tume hiyo hiyo ambayo inaendelea kusimamia uchaguzi 2020. Kwa hiyo Watanzania tusiwe na hofu, tuchague viongozi wenye weledi wa kuletea maendeleo wa Tanzania. Tusichague viongozi wenye nia ya kujenga miili yao na matumbo yao. Kwa mimi niwaombe Watanzania, na viongozi pekee wenye nia ya kuwatetea Watanzania ni design ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Magufuli ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ninaamini ataenda kutuletea wabunge, madiwani wenye weledi, wenye sifa kama zake, ambao watasimamia maendeleo kwa wananchi wanyonge na kuwatetea usiku na mchana. Kwa mimi niwaombe Watanzania, endeleeni kuchapa kazi kama Mheshimiwa Rais anavyosema usiku na mchana, maendeleo hayana chama, tupige kazi. Itapofika Oktoba 25 tujitokeze kwa wingi, tukaendelee kumpa kula tena Mheshimiwa John Pombe Magufuli pamoja na timu yake kwa ajili ya kutuletea maendeleo ya nchini kwetu Tanzania.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.